Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana siku hii ya leo ni kitendo cha msanii ambaye alikuwa chini ya record label, au tunaweza kusema kwamba mpaka sasa hivi currently bado yuko chini ya record label ya Next Level Music ambayo inasimamia, iko chini ya RAYVANNY. Huyu ni msanii pekee ambaye yuko katika record label hiyo ya Next Level Music, ambapo huyu bwana anafahamika kwa jina la MACVOICE. Tunafahamu kabisa kwamba kuna kipindi ambacho kila msanii alikuwa anapushi wasanii wake. Yaani kila msanii aliamua kuintroduce msanii wake na kisha kumpushi aweze kwenda katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Basi moja kwa moja utakuwa unafahamu kwamba ukiachana na record label ambazo tumeshazizoea hapa Tanzania kama vile Wasafi, Konde Gang pamoja na Kings Music Record, basi moja kwa moja Marioo naye pia akaanzisha ya kwake, ambapo akamsaini msanii wake anaitwa Stanzi ambaye mpaka sasa hivi hatujamuona tena, hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna update yoyote kumhusu Stanzi. Lakini pia tukaona pia msanii mwingine ambaye ni Nandy, naye pia msanii wake tunaona kidogo anajitahidi, tunamzungumzia Yami. Lakini pia upande wa pili huku tumeona pia kuna msanii mwingine ambaye ni RAYVANNY, yeye pia akafunguaga record label yake ya Next Level Music, akamsaini msanii mmoja tu wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la MACVOICE. Umeona bwana, eh? Sasa this time around hiki kilichomkuta MACVOICE kilishawahi kuwakuta wasanii wengine kibao kama vile wakina Rich Mavoko, Angela na wengine kadhaa, walikuwa wameonekana wakiwa wana perform katika sehemu ambazo wanasema watu wengine wanasemaga kwamba ni sehemu zile za chaka tu chaka, show za chaka tu chaka, yani za mikoani huko Tandahimba, Babati, ndani ndani huko maeneo ya Kisaki, Msata na sehemu nyingine za ndani ndani. Hizo ni shows ambazo wasanii wanaziita chaka tu chaka. Umeona bwana, eh? Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba baada ya wasanii hao ambao nimekutajia kuonekana huko, sasa this time around MACVOICE naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao nadhani wanapitia wakati mgumu, na yeye naye ameonekana akiwa na perform katika sehemu fulani hivi ambao ni ukumbi ambao hauna hata sakafu, ukumbi una matope ndani, na watu ambao walikuwepo pale walikuwa wanaendelea na mambo mengine. Sasa kwa level ya MACVOICE na the way ambavyo tunavyofahamu kwamba yuko katika record label kubwa tu kama hiyo Next Level Music, ni moja kati ya record label ambazo zilitambulishwa katika kwa Watanzania kwa kishindo cha hali ya juu. Sasa hiki kitendo cha kumuona MACVOICE akiwa ana perform huko chakatuchaka ni kitu ambacho kiukweli kimeanza kuwa disappoint watu wengi sana, wakiwa wanaona kama vile kwa namna moja au nyingine RAYVANNY ameshindwa kumpambania huyu msanii wake kiasi cha kwamba sasa hivi anaimba mpaka vijijini. Hatumuoni kwanza kabisa akiwa ametoa ngoma yoyote ile kali hivi karibuni. Hakuna ngoma, hakuna video, hakuna hata lyrics video, yani hakuna ngoma yeyote, single album wala EP ambayo huyu MACVOICE ameitoa. Hakuna promotion, hakuna media interview, hakuna matukio yeyote yale, hata kumuona tu katika zile baadhi ya events hatujawahi kumuona tena MACVOICE. Zaidi na zaidi, show ya mwisho tuliiona ile show ya comedy ambayo alikuwa ameiandaa Baba Levo, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Seven Comedy. Pale ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuona MACVOICE akiwa ana perform on stage. Baada ya pale ndivyo hivi tunamuona akiwa yuko mkoani huko katika ukumbi ambao hata sakafu hauna, kitu ambacho kiukweli kimesikitisha watu wengi sana, na peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, na watu wengine wakiwa wanadondosha lawama kwenda kwa RAYVANNY, wengine wakiwa wanamsikitikia tu huyu kijana kama vile anaweza akadata akapata stress kutokana na kwamba yuko katika record label kubwa, lakini maisha ambayo anayoyaishi kama msanii ni ya kusikitisha. So hebu sikiliza hapa MACVOICE wakati ana perform. Yeah, so hii ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri tu, alikuwa ana perform sasa hapo MACVOICE huko chaka tu chaka. Hivyo basi page mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba MACVOICE wa Next Level akipiga show za chaka tu chaka, alafu akaendelea hapa chini wakaandika kwenye caption kwamba baada ya mashabiki wa mziki wa Tanzania kumuulizia sana msanii huyu wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ya Next Level Music, MACVOICE yuko wapi, bila kupata mafanikio ya maswali yao. Sasa hivi msanii huyo ameonekana akiwa vijijini akiwa anapiga show za chaka tu chaka. Mashabiki wa mziki wake wanajiuliza kwamba je, moja, RAYVANNY amewezaje kumruhusu msanii wake akaenda kufanya show kwenye mazingira mabovu kiasi hicho? Mbili, je, MACVOICE hayuko tena katika record label hiyo ya Next Level Music? Tatu, nini kinachoendelea kati ya MacVoice na uongozi wake? Umeona bwana, kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza kwamba nini ambacho kimemkuta huyu kijana. Ni kwamba RAYVANNY kweli anafahamu kwamba huyu kijana sasa hivi anapiga show za chaka tu chaka, au labda RAYVANNY mwenyewe ameruhusu hili swala liitokee liendelee, au hana habari, au tayari huyu MacVoice labda huenda akawa ameshatimuliwa au amejitoa pale katika record label hiyo ya RAYVANNY ya Next Level Music. Kwa hiyo sasa hivi kijana anajitafutia mkate wake wa kila siku popote pale ambapo anapopata fursa. So maswali ni mengi, watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na vile ambavyo vinavyoendelea. Na hapa kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, kiukweli nimeitazama hii video imeniumiza sana. MacVoice sio msanii wa kupiga show sehemu kama hiyo. RAYVANNY ana mpango gani na huyu kijana? Aweke mambo wazi. Page nyingine hii hapa wakiwa wameandika kwamba kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, nini kimetokea Next Level Music, MacVoice akiwa anapiga show za chakatuchaka. Hapa akaendelea kusema kwamba kuendesha lebo sio kazi rahisi kwa kila mtu, kwamba kila mtu kwamba ataweza kuifanya. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Kwa mtu kwamba bwana MacVoice akifanya show za chakatuchaka kijiji cha Ikinabushu Simiyu huko Machimboni. Kuna mtu ameandika hivyo pia. So in short ni kwamba watu wengi sana wamekuwa surprised, wengine wamekuwa disappointed kuona kwamba msanii kama huyu MacVoice ana perform shows za chakatuchaka, na watu ndo kama hivyo ulivyoona kwamba wanajiuliza kwamba je, ni kwamba RAYVANNY kweli ameruhusu hii issue itokee, au tayari RAYVANNY na MacVoice hawapo tena katika kufanya kazi pamoja, kwamba huenda labda MacVoice ameisha bounce au ameshaacha kuwepo chini ya usimamizi wa record label hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana wanaona kama vile haiwezekani kumuona MacVoice akiwa ana perform huku na record label yake ikawa imeridhia jambo kama hili kutokea. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tunategemea tuone maoni yako. Unahisi kwamba RAYVANNY Boy na MacVoice hawafanyi kazi tena pamoja, au unahisi kwamba kuna nini ambacho kimepelekea RAYVANNY kumruhusu MacVoice aende akafanye shows za chaka tu chaka? Maana watu wengi sana huaga wanakariri kwamba hizi ni shows za wale wasanii ambao wakina Feruzi, yani ambao muda wao umeshapitaga, ni wasanii wale wa kitambo, wakina Feruzi, Juma Nature na wengine wengi ndio huaga wanafanyaga hizi shows za chaka tu chaka. Lakini kwa msanii chipukizi, kwa sababu tunafahamu kwamba huyu MacVoice ndio kwanza chipukizi, ameingia kwenye game juzi tu, sasa leo hii ameshaingia kwenye chaka tu chaka, watu wanajiuliza kwamba uongozi ni mbovu, amejitoa kwenye record label au njaa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.